Karibu sana tena ndugu zangu, dada zangu, kwa mara nyingine ambapo tunaongea kuhusu mambo na raha ndani ya bedroom. Mambo ni kuchapana kuni. Mazee, kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli hii yangu, na kuomba na kusihi uweza kunipa subscribe yako na ufinye hiyo notification bell, ndiposa niki upload another video utakuwa amongst the first people to be notified. So kuna hili swali ambapo watu wameshinda wakiuliza. Hili swali watu wameshinda wakiuliza, sababu mwingine anasema mi nimekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, madhara ni gani? Mwingine niko mahali fulani, mazee ni job inatuzuia, hatuwezi kupatana na wasee tukachapana kuni, madhara yake anaweza kuwa magani? Unasikia mwingine anakuambia mazee, nina feel hii, nina experience kitu kama hii, sijui shida inaweza kuwa ni nini, nimeshinda nikienda hospitali mpaka nimechoka. Na unajua pule kwa hospitali watu wanakuwa watu wako tofauti kule. Unaweza pata mwingine ako na ile humanity ya kutaka kukusaidia, kuna mwingine ako tu pale kwa kufanya biashara, unajua. So hizi hospitali watu wako kule tofauti. Unaweza pata yule atakusaidia ambaye atakwambia ukweli, na kuna yule ambaye atataka tu ukue unaendelea kukuja, ila anajua shida ni nini, na anajua akikuelezea shida basi biashara imeishia hapo. Karibu ndani ya chaneli. My jina langu ni Jairus Robert. Narudia tena, kama hauja subscribe, nipe subscribe yako. Twende ndani ya topic mara hiyo hiyo. Jambo la kwanza, kwa sababu unakaa kwa muda mrefu bila kuchapana kuni. Raha ya kuchapana kuni bana. Raha ya kuchapana kuni. Twende kwa hilo jambo, madhara ya kutochapana kuni. Jambo la kwanza, kumwaga haraka. Kumwaga haraka mazee, unapata msee amekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, sio ako na maswali chungu mzima kwa kichwa chake. Mazee, hii kitu nikipata nitaifanyia hivi, hii kitu nikipata nitakuwaje? Unajua nimekaa muda mrefu. Anxiety inamsumbua, alafu kukuwa na alafu na ile kukuwa na overconfidence kwa hii kitu nikipata nitaifanya hivi, nitaingia. Na hujui kuwa labda ule dem joto lake liko juu, hata kama joto lake haliko juu vile, wazee, kama umekaa muda mrefu alafu uingize tu hivi kichwa, ushamwaga. So hiyo ni shida ya kwanza. Na unajua wanawake hawapendi ule msee mwenye anakuja tu kuwachafua. Kuwachafua inamaanisha nini? Ule msee ambaye anaingia tu ashamwaga. Na demu ndio ameanza. Wakati umeingia hivi, umepump mara ya kwanza, mara ya pili, sasa ndio demu anakaa poa. Anajifungua vizuri, ndio uingize vizuri, ndio ameanza kusikia raha. Na wewe tayari bro, ushamwaga bro. Hiyo mademu hawapendi watu kama hao kabisa, hawapendi mazee. Hiyo yani inawafanya wanakuwa demoralized na wewe, yani wakikuona next time, hata ukimwambia next time ati unataka kuchapa kuni, atakuwa na excuse. Lakini ukiwa ule msee ambaye uko na ile practice, uko na mazoea ya kuchapa kuni, chapa kuni, unafikisha dem kileleni. Hata ukiita dem mara nyingine, hata dem hawezi kukuangoja umuite. Yeye ndiye anataka mkutane mapema, mkutane tena wakati mwingine ndiposa uweze kumchapa kuni. Mazee anakuwa anabambika na game yako. Lakini ukiwa umekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, umemwaga mara ya kwanza hiyo, dakika moja mbili ushamwaga. Jambo la pili, Kuni inakuwa hafifu, kuni inakuwa hafifu mazee. Yaani usipofanyisha ni kama tu kutofanya zoezi. Umefanya, tuseme kwa mfano, umefanya zoezi kwa wiki moja, alafu hizo zingine unakuja unalenga, unawachana nayo. Siku ile unarudi kufanya zoezi, mazee, kunakuwa na maumivu, kunakuwa na machungu, unakuwa uko very weak, huwezi fanya vile ulikuwa unafanya mbeleni. Unacheki? So ndio maana unaambiwa afadhali hata kuchapa kuni kwa wiki mara mbili tatu ni sawa.
Kushinda kutofanya kabisa, hiyo ni mbaya mazee. Itakufanya wakati unataka kuchapa kuni dem, yani unaisimamisha, wakati unataka kuingiza hivi inaanguka, unasimamisha, wakati unataka kuingiza hivi inaanguka bro. Aibu iliyoje mazee! Huyo dem atakudharau, huyo dem atakuona wewe ni kama mtu mwingine bure sana. Ama unaingiza kuni kule ndani alafu inakaa ni kama mudfish ama ni nyoka, yani iko very weak, inakaa tu iko tu tepe tepe. Wewe msee uko tu kule ndani unajua kitu iko sawa, lakini dem ana feel ni kama kuna kakonokono kanazunguka kule ndani. Aibu iliyoje bro. Fanya exercise, fanya zoezi, fanya mazoezi ya kuchapana kuni. Jambo la tatu, mgongo utakuuma. Hivi ndio maana nilikuwa nasema utashinda unaenda hospitali. Unaenda hospitalini na itategemea unapata daktari wa aina gani. Kuna wale daktari ambao wako very honest and very genuine kwa ile kazi ambayo wanafanya, humanity, na kuna wale ambao wako pale kwa biashara. Utashinda ukienda hospitalini kila siku mgongo, kila siku mgongo, unasikia mgongo unakuuma, unaenda unapatiwa painkillers. Painkillers inatuliza tu siku moja, siku ya pili mgongo tena imerudi ile ile shida. My sister, bro, hiyo ni kwa sababu umekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, unless ni shida ingine tofauti. Lakini kama unajua umekaa muda mrefu bila kuchapana kuni na mgongo unakusumbua, tafuta msee akupunguzie uzito bro, sister, tafuta msee aeze akakupunguzia ule uzito, ule uzito ama ile maumivu ambayo unahisi. Ule maumivu ambao unauhisi kwa mwili wako, kwa mgongo wako, ni kwa sababu ya kutochapana kuni. Fanya hiyo. Ukishasikia bado maumivu yamezidi, lakini umechapana kuni, ama we ni mtu wa kuchapana kuni lakini mgongo umeamua kuleta tafash, sasa nenda katembelea hospitali. Hapo ndio pale utapata usaidizi, sababu kuna ule daktari anakuwa tu genuine, atakuuliza wewe uchapana kuni? Namwambia ndio. Bas, ashajua nini shida ya kwanza tushaondoa, wacha tutafute shida ya pili, ama vipi? Jambo la nne, mazee, mwanaume ukikaa muda mrefu bila kuchapana kuni, makende huwa inafura. Hizo balls huwa zinaanza kuleta tu tafashi, zinaleta tu tafashi. Una feel tu balls zinauma tu, zinafura, yani zimefura alafu zinakaa ni kama umegongwa ngumi. Wazi inakuwa tu painful mazee, mpaka wakati unapata tu hata unaona ukiwa una feel hizo balls zimefura, ukifanya tu masturbation, yani ukicheza tu na kaponyeto kidogo tu, una feel tu uko relieved mazee, una feel tu uko relieved mazee, huwa ina ease tension, inakupunguzia zile pressure uko nayo, ile nini depression, stress ambayo uko nayo kwa kichwa, inapunguza mazee, una feel tu uko relaxed. Jambo la tano, Unapata mwanamke ama mwanaume wakati wanataka kuingia kwa tendo la ndoa, wakati wanataka kuanza kuchapana kuni, unapata msee hana ile time ya kuromance, yani ako na haraka sana juu amekaa muda mrefu, amekaa kuna muda mrefu hajafanya hii kitu, so ako na ile tamaa, anataka umwingie tu, anataka kukuingia, yani ako na ile anxiety, yani ako na haraka sana, hana ile time ya kuromance. Unacheki? So hana ile time ya kuromance, ni kurukia tu, anarukia demu naye anataka tu uingie, unacheki? So hiyo pia inafanya unapata mwanaume anakuwa yani ana lose ile interest, sababu huu dem ni mtu hataki kucheza ile romance. Kama ni mwanaume, dem anaanza kukudharau juu anaona wewe ni ule msee wa kurukia tu, huwezi mpatia time ya kukua ready, hutaki kumtayarisha, wewe ni kuingia tu, unacheki, umpatie ile time ya kukua, ukui romantic, you are not romantic. Wewe ni ule msee unataka kuingia tu, uingie pale kama ni dem anataka kukalie tu, yani anakurukia tu kubu, ameshaanza. Unacheki? So hii game inataka tu kukua attentive, kucommunicate mazee. Ni kitu ambayo inataka communication. Ukikaa muda mrefu, hizi ndio shida ambazo utaface. Jambo lingine, jambo la sita, mazee, kama ni dem, Pale nilisema mwanaume makende inafura, kama ni demu, Kuna ule uchafu hutoka kwa mwanamke wakati anaelekea kupata periods. The day before, yani ile siku tu anaelekea kupata periods, kuna uchafu ambao huwa unamtoka, inanuka vibaya, inakaa kama kamasi, inatoka ikiwa mzito. Wanawake najua mna understand, wale wanawake mnajiambia hapa hatumtaki kuchapana kuni, ama mimi nimekaa muda mrefu bila kuchapana kuni na sina shida. Alafu wakati unamalizia periods pia tena inatoka, kwa sababu wewe umekataa kuitoa, sasa imeamua kujitoa. Hiyo ndio sababu unapata isipotoka huo uchafu usipotoka, unapata uko na cramps ambazo zinauma vibaya sana, ziko very painful. Na pia mgongo unakuuma vibaya sana wakati unaelekea kupata periods. Mgongo unakuuma, lakini ukiwa na bahati ule uchafu utoke, unapata mambo iko tu flow, mambo iko tu shwari, hauna ile uchungu ambao watu experience sana. Uchungu unao, lakini sio ile ya hali ya juu. Jambo lingine ambalo ni la saba, kukosa hamu ya kuromance. Ni kama tu vile nilikuelezea hapo mbeleni. Huna time ya kuromance. Yaani mtu akikuromance hutaki. Mtu akikugusa hutaki, hutaki, hutaki kuguswa, hutaki, yani ume lose appetite na romance. Umecheki? Yani huna interest kabisa. Alafu jambo la nane, hakuna kutoshelezana. Mwanaume anakuja kama amekurukia, ameshamwaga, haja kutosheleza we mwanamke. Aya, we mwanamke, labda huyu msee ni ule wa masafa. We, umeshakalia mwanaume, umeanza kumride, unamride, we una feel poa, dakika moja mbili ushamwaga. Huyu mwanaume bado ndiye anataka ndiye anataka kuanza kucheza ile game, anataka kufeel sasa poa, aanze kumwaga. Wewe naye dem, mimi nimechoka, hebu toka kwanza, ngoja tupumzike. Hapo umeshajamisha mwanaume. Ushaiona mwanaume amejamu ile yenye anataka kumwaga na wewe umemkataa, unamsumbua huko huku na huku. Kuna wale wenye watakushika kwa nguvu mpaka wamwage, na kuna ule mwenye atatoka kama amejamu, na hapo ndio game imeishia hapo, na hautawahi ona akipiga kuni tena. Hivyo ndivyo huwa ina happen, lack of satisfaction, hakuna kutoshelezana. Alafu jambo la mwisho ambalo nina feel kwangu mimi ambalo nina feel utakuwa uko na stress, depression, you are ever angry, kichwa kinauma, Kichwa kinakuuma, Mazee uko tu na ile, wewe ni ule mtu wa hasira tu, mtu uko tu na hasira, umeamka asubuhi hasira, uko makasiriko tu, ni makasiriko, ni makasiriko throughout. Hiyo ndio vitu ambazo zinasababisha ukakosa. Hizo ni vitu ambazo zenye ukikosa kuchapana kuni, hayo ndio madhara. Madhara ya kukosa kuchapana kuni ndiyo hizo. So guys, ni vizuri kuchapana kuni hata kama ni mara moja, mara tatu, mara nne kwa wiki. Kama unapata mwanamke yuko mbali, si mbaya kufanya ponyeto, si mbaya kufanya masturbation mara mbili, mara tatu kwa wiki. Punguza hizo vitu mazee, hizo vitu ziko na madhara yake. Ni kama tu wewe ukose kuenda choo. Ni kama tu ukule chakula na ukose kuenda choo, madhara yake unayatambua. Hivyo ndo vile iko. Mtu asikuambie mimi nimekaa miaka mingi bila kuchapana kuni na sifeel anything. My friend, that person is lying to you. Anakudanganya. An experience a lot. Ni ile hataki kujiaibisha, ni ile hataki kuanika aibu kwa public. Lakini ukweli ni kwamba madhara yako. Tia hayo maanani. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. See you in my next video.